Tukio la pili ni tukio la istishhadu al-Husaini ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Tukio la pili, na tumesema tutataja mawili tu ambayo yamethibiti, ni tukio la kuuawa, tukio la kupata shahada al-Husayn, tukio la kuuawa dhulman al-Husayn, Husayn ibn Ali, Husayn mtoto wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Ametaja al-Imam Ibn Kathir katika Bidaya kwamba kana maqtalu al-Husayn rahimahullah radiyallahu anhu, yalikuwa mauaji ya Husaini يوم Ashura min al-Muharram. Tukio la kuuawa Husaini lilitokea siku ya Ashura min al-Muharram, katika mwezi wa Muharram mwaka wa 61. Mwaka wa 61. Kwa hili ni tukio la pili, na tukio hili sintatanua sana katika kulielezea kwa sababu ni kisa kirefu sana, na bila shaka katika majalisi zilizopita nilikuwa nasikiliza muhadhara wa al-akhi Shaqiq akielezea historia ya Hussein na kuuawa kwake. Kwa bila shaka mtakuwa mmefaidika sana na mmeelimika katika sehemu hiyo, na wenye kutaka zaidi basi waregee katika mauqi ya Sheikh, waregee katika mauqi ya Sheikh wapate istifada, wafaidike zaidi katika kisa hiki cha kuuawa Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa khulasa ni kwamba Allahu jalla wa ala akrama al-Husayn bishahada, alimkirimu Hussein bin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma kufa shahidi fi yaumi Ashura, siku ya Ashura min al-Muharram, katika mwezi huu wa Muharram, bikarbala au bikarbala, katika mji wa Karbala, min ardhi al-Iraqi, katika ardhi ya Iraki, mwaka huo wa 61 kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathiri na wengineo. Na wanasema ulama kwamba aliuawa akiwa na miaka 58, pamoja na kwamba kuna riwaya tofauti. Na kuuawa kwake radhiallahu ta'ala anhu, kina nani waliomuua? Qatalahu shirarul khalqi inda Allahi azza wa jalla, waliomuua ni viumbe wabaya, viumbe wachafu mbele ya Allah tabaraka wa taala, viumbe wenye shari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum shi'atu ar-rafidha, nao ni mashia ar-rafidha. Mashia hum shirarul khalq inda Allah, ni viumbe wenye shari, ni viumbe wenye shari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni viumbe wenye shari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni viumbe wenye.